Niite nami nitakuitikia.
Nasimama mbele yako na mzigo mzito, nikiwa mpweke mwenye huzuni, waonekana uko mbali.
Jumatano ya maombi.
Mara nyingi najiuliza, pendo lako liko wapi? Je, unanijali? Moyo unalia, Bwana sikia ombi langu.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tena ni Jumatano ya maombi. Karibu tuutafute uso wa Bwana pamoja. Tafakari yetu leo ni mwendelezo wa somo ambalo tulilianza wiki iliyopita. Tutakuwa tukimwangalia Yona kwa majuma kadhaa. Tumboni mwa samaki, salama ya Yona. Wiki iliyopita tuliona namna ambavyo Yona alikuwa haungi mkono mpango wa Mungu kuiokoa Ninawi. Sio kwamba Yona hakuelewa Mungu alikuwa anataka nini, isipokuwa Yona hakukubaliana na kile Mungu alichokuwa anataka kwa ajili ya Ninawi. Yona alisahau kwamba Mungu anapoleta ujumbe kwetu haleti mapendekezo au ushauri. Mungu huleta maelekezo ambayo daima imetupasa kuyatii. Naomba nisikilize kwa makini. Jaribu la imani sio kusubiri maombi yetu kujibiwa. Jaribu la imani sio kupata muda wa kuomba na kumlilia Mungu. Jaribu la imani ni wewe kutii yale Mungu akuagizayo kuyatenda, hata pale ambapo hukubaliani nayo. Je, msikilizaji, kuna wakati neno la Mungu au ahadi zake kwako huwa hazileti maana? Najua zipo nyakati ambazo umekuwa huelewi kabisa utendaji wa Mungu katika maisha yako. Kuna mtu anasikiliza na hadi sasa hajaelewa kwa nini Mungu aliruhusu apoteze kazi na sasa anataabika. Kuna mtu haelewi kwa nini Mungu aliruhusu mtu anayemtegemea alale usingizi wa mauti wakati Mungu alijua kabisa kuwa mtu huyo ndio alikuwa tegemeo lake. Kuna mtu haelewi kwa nini uchumba ule ulivunjika. Mwingine hajui kwa nini Mungu amemuacha augue muda mrefu. Zipo nyakati ambazo unaweza kutilia mashaka yale Mungu aliyoyasema kupitia neno lake, kwa sababu kwa akili ya kawaida hayaleti maana kabisa. Haikuleta maana kwa Ibrahimu kumtoa mtoto wake Isaka. Haikuleta maana kwa wana wa Israel kutembea katikati ya bahari ya Shamu. Haikuleta maana kwa Gideoni kupunguza jeshi lake hadi askari 300 tu. Haikuleta maana kwa wanafunzi kuombea mikate 5 na samaki 2. Haikuleta maana kwa wakoma 10 kwenda kujionesha kwa makuhani wakati bado ukoma wao ulikuwa haujawatoka. Nataka nikueleze msikilizaji, kuna mambo ambayo hutakaa uyaelewe hadi pale utakapochagua kutii. Ibrahimu hakumuona kondoo kwenye kichaka hadi alipotii. Wana wa Israel hawakuiona bahari ya Shamu ikigawanyika hadi walipotii kwanza. Gideoni hakujua kama Mungu angeshinda vita akiwa na watu wachache hadi alipotii. Wanafunzi hawakuwahi kuelewa kwamba samaki 2 na mikate 5 ingeweza kulisha maelfu ya watu hadi walipotii kwanza. Mungu halazimiki kuendana na uelewa wetu ili atende katika maisha yetu. Ni sisi tunaopaswa kuuelewa utendaji wa Mungu ambao si mara zote akili zetu zinaweza kuelewa kwa ukamilifu. Jumatano ya leo na kutia moyo, fanya kile Mungu anachokuagiza hata kama katika hali ya kawaida hakileti maana. Anza kutembea kwenye bahari iliyo mbele yako. Ukianza kwenda, maji yatagawanyika. Anza kwenda kujionesha kwa makuhani wa maisha yako hata kama bado ukoma wako haujakutoka. Ukianza kwenda, ukoma wako utakutoka. Ukoma wako hautakutoka ukiendelea kukaa hapo ulipo. Ni hadi utakapoinuka na kuanza kwenda kwa makuhani. Chagua kufanya kitu leo kama Mungu akuagizavyo, kwa kuwa ni yeye ameahidi. Hata kama huelewi, atakubeba. Vitatokea na utashangaa. Mungu akubebe katika mbawa zake, akuangazie nuru ya uso wake, akubariki, akutendee, akajibu maombi yako sawasawa na ahadi yake, katika jina la Yesu Kristo, Amen.
Yuko